Alo, hebu niambie kitu kimoja nielewe wewe mwanaume. Hivi wewe kunifanyia mimi hivyo? Toka majuzi nakwambia unitumie hiyo hela mpaka leo hii. Umetuma wapi? Huo mtandao unatusumbua mimi na wewe tu. Wewe bwana usinifanye mimi mtoto mdogo. Niambie kama utaki. Kama utanitumia unitumii, kama utaki achana na mimi. Yaani usiniongeleshe kabisa. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo bwana wewe. Ndio nishakwambia hivyo. Ni usipoona huo muamala, utajua mwenyewe.
Mambo. Mambo.
Poa.
Mbona mkali hivyo? Kwani kuna shida dada?
Haya poa, unatakaje?
Hapana, mimi niko nakusalimia tu. Alafu isitoshe, ukiongea na watu wazima kama sisi watu ambao tunajielewa, eh? Ndio habari ya mjini sasa wewe unakuwa mkali, una mind, nini shida?
Subiri kwanza. Subiri. Baadaye kivipi? Ah, wewe unajifanya mjanja eh. Sasa ongea na mwanaume mwenzio hapa ambaye anagaramia. Eh?
Ehe. Vipi? Vipi?
Ndi?
Eh?
Vipi wewe?
Wewe una mwanamke mzuri kama huyu ndugu yangu, unashindwa kugharamia, si unafikiri si wewe unataka mwanamke mzuri kugharamia utaki, wewe unafikiri kuna nini? Sikia. Kwanza achana naye.
Nani?
Cha pili nikikutana na kuvunja hiyo miguu unatukana nini? Unatukana nini? Kwa si ndio?
Anya?
Achana naye. Yaani mimi kama ni hela nampa mimi, kwani shilingi ngapi bwana? Kakata. Unakata. Kakata.
Kwa hiyo sasa baby, yani hapa ni kwa kila siku namfosifosi 20,000 tu. Sasa naomba elfu, si unanipa 20,000 baby?
20,000. 20,000?
Na 20,000.
Wewe hapo ulikupata 20,000?
20,000 tu.
Murife! Murife, don't run! Ai! Murife, don't run! Kafikiri ipo.
Don't run!
Murife! Sijala hapa.
Don't run!
Kwenye hela unasikia? Nakosea. Umpigie atume. Anatuma.
Toka hapa. Yaani umeshaniharibia.
Nini? Uzuri gani dada nimeharibu?
Toka bwana. Nalishaniharibia ili sijui atatuma. Mama yangu.